Aliyekuwa kocha wa klabu ya Real Madrid na kuweza kufanikiwa kuipatia mataji matatu mfululizo ya UEFA Champions League, namaanisha kocha Zinedine Zidane ambaye pia amewahi kupita katika timu hiyo ya Real Madrid akiwa kama mchezaji kwa kipindi cha nyuma na kuweza pia kutoa mataji makubwa na kuipa pia Real Madrid mataji makubwa, ikiwepo taji la UEFA Champions League ambalo ilipatia katika msimu wa mwaka 2001 2002 katika mchezo ambao fainali yake walishindana ama waliipiga dhidi ya timu ya Bayer Leverkusen ya pale katika ligi ya Bundesliga, na Real Madrid wakafanikiwa kuweza kuibuka kwa ushindi wa mabao 2-1, huku hilo bao moja likiweza kufungwa na huyo mchezaji wa kipindi hicho Real Madrid Zinedine Zidane. Sasa kocha huyu bwana sasa hivi amekuwa nje ya ukocha kwa kipindi kirefu sana, akiwa hajihusishi na masuala ya kufundisha wala hajihusishi na masuala ya ukocha. Kwa hiyo sasa hivi kitu ambacho kinatajwa ni kwamba kocha huyu amekuwa akihusishwa na kuweza kujiunga katika vilabu mbalimbali vya pale katika nchi ya Uturuki, huku vilabu vikubwa vikitajwa kama Besiktas, ikitajwa pia Fenerbahce pamoja na Galatasaray kuwa vinamhitaji kocha huyu aweze kwenda kufundisha huko. Na ikumbuke kwamba ligi ya Uturuki huwa kunakuwa na timu ambazo zinamwaga pesa kweli kweli. Kwa hiyo timu hizo zilikuwa tayari kuweza kumpatia dili, lakini yeye mwenyewe Zinedine Zidane amekuja hadharani na kusema kuwa yeye sasa hivi kwenye level ya club ama kwenye club level ameweza kumaliza. Kwa hiyo yeye sasa hivi matamanio yake ni kwenda kufundisha katika national team ama kwenye ngazi ya timu ya taifa, huku akionyesha wazi kuwa timu yenyewe ya taifa ambayo anaihitaji ni timu ya taifa ya Ufaransa ambayo sasa hivi ipo chini ya kocha Didier Deschamps ambaye ameshaweza kuipatia taji moja la dunia kwa maana ya kombe la dunia ambalo lilitoa mwaka 2018 na kisha akaweza pia kuifikisha timu katika fainali ya mwaka 2022. Kwa hiyo kocha huyu pia anatazamiwa endapo kama hatoweza kufanya vizuri ama hatoweza kuongeza mkataba na timu hiyo ya taifa ya Ufaransa mara baada ya kombe la dunia la mwaka 2026, basi kocha Zinedine Zidane ataweza kuchukua usukani na kuweza kuiongoza timu hiyo moja kwa moja pasipo kujiuliza mara mbili, kwa sababu ndio ndoto yake kubwa na ndio ndoto yake ambayo amekuwa akiiota kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo usishangae siku moja ukaja kumuona benchi anasimama kipara Zinedine Zidane akiwafundisha kina Mbappe, lakini pia mabwana wadogo wengine wengi ambao wamekuwa wakiibuka kwa kasi katika kikosi cha timu ya taifa ya Ufaransa.